Maandamano hapa Machakos yanaanza on Monday, Tuesday, Wednesday na Thursday na Friday kama ibada. Tutaandamana hadi serikali itusikie, itusikize. Tumekuwa tumenyamaza tukiwapea nafasi ya kutafuta pesa na sasa hivi hakuna pesa imetafutwa, na maandamano yatakuwa mengi. Pia SHA haifanyi kazi, walimu wanapatiwa limit ya 1200. Hiyo ndio mnaita comprehensive cover. Sisi walimu tunasema kama si comprehensive cover turudishiwe Minet, kwa sababu Minet hata ilikuwa na life cover ya mwalimu. Minet ingepeleka mwalimu India. Minet ilikuwa na hospitali ambazo kama Nairobi West, walimu wengi walisaidika sana na Nairobi West, na sisi watu wa Machakos tunasema turudishiwe Nairobi ya hospitali kuu ya Nairobi West. Na intern, back to business, interns are not covered. They don't have a medical cover. Sasa hao ni walimu ambao wanakaa kwa staff room moja, wengine mmoja akiwa mgonjwa malaria anatibiwa na cover, mwingine akiwa mgonjwa atibiwi. Maneno ya intern tunaikashifu kwa sauti kuu na kusema internship tawe.
Tawe.
Sante. Internship ni illegal. Internship is unconstitutional. The court of Labor Court imejipronounce na kusema kwamba walimu waajiriwe mara moja. Tunasema hivi ni discrimination kuajiri walimu ambao wamequalify kwa hii na wengine wamequalify in the same field na kuwapatia mshahara tofauti. Kwa tume letu la commission TSC tunawaambia confirm the intern teachers mara moja. Gharama ya maisha imepanda kwa asilimia 34 na hii gharama haiwezi fidiwa na 17,000 zenye mnapatia the intern teachers. Tunasema hivi to the Teacher Service Commission, hata mawatchmen ambao wanatuchunga sisi wanalipwa more than a graduate teacher. Mwalimu ambaye amehitimu, ambaye alienda teaching practice, tena unakuja kumwambia afunze tena sijui kwa kandarasi ambayo haina miguu. Ili tunasema na tunalikemea kwa sauti moja kama KUPPET Machakos na KUPPET Kenya. Kwa wabunge wetu mmekuwa mkionekana kwa mabango na mkisema kwamba intern teachers waajiriwe. Hatuwataki kwa mikutano tena. Endeni pale bungeni, you have a constitutional mandate to allocate money for the 44,000 JSS teachers. Maneno ya kuongea kwa baraza, baraza hazitatupatia pesa. Endeni bungeni ambapo tuliwatuma mpeane hiyo pesa. Na kwa uchaguzi wa KUPPET ambao ulikamilika juma lililopita on Saturday, tulituma mbunge mmoja nyumbani, one Catherine Wambilianga, kwa sababu ya kujifanya anatumikia walimu na anatumikia tumbo lake. Hii iwe funzo kwa wabunge wengine kwamba tunawakujia kama hamtapeana pesa ya intern teachers. Tunatuma pia chairman wetu Omboko Milemba. Walimu walikuhurumia na sasa ni una wajibu wa kuwajibikia walimu wa intern waajiriwe mara moja. Asanteni.
State, I'm Mr. Matthew Merimuk, KUPPET Assistant Executive Secretary from West Pokot. And today I join Madam ES Machakos branch. And I just want to echo what she has already mentioned on the issue of SHA. We want to tell the government that come next week, we are going to rally behind our teachers to ensure that they be on the streets to demand their rights. We have the issue to do with the last benefits. It is not clear. We have the issue of capitation from the SHA, only 1,200 when it comes to outpatient. So I want to tell the government that they should come out clearly and fix those issues before next week. Another issue about the issue of interns. We want to tell the government that we want them to confirm all the 44,000 interns. There's a rumor that they are only going to confirm only 20,000, but we want to tell them that the court has already pronounced that internship is illegal. So we want to tell them that they should be ready. They should be ready. And to our parents at home, we just want to tell them that come next week, Our teachers will not be in school if the government does not abide to our request.
My name is Evelyn Kelly, the Youth Secretary of Machakos, and we are here today with solidarity with Madam Yvonne, our Executive Secretary. We are singing one song that the government should confirm the interns. The magic number is 44,000, not 26,000. Confirm our fellow intern teachers. As a JS teacher, I stay in the same staff room with the same teachers. I pay a different share and they are not covered. What is so different with them? We are saying our intern teachers, they are people who have gone to the university, they have a degree, and they deserve to be treated well. The government of this Kenya should respect the teachers. Teachers are the most important people in this country. We are saying confirm the 44,000 teachers. And on Monday, we will down our tools and go to the streets. The magic number is 44,000. KUPPET power.
Power.
Thank you.